Takriban watu 40 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia shambulio la Israel kwenye eneo la kibinadamu huko Khan Yunis. Hii ni kulingana na mamlaka ya ulinzi wa raia inayosimamiwa na Hamas. Israel imesema imelenga kitovu cha operesheni cha Hamas. Shambulio hili limetekelezwa katika eneo la kibinadamu huko Khan Yunis usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, kulingana na afisa wa ulinzi wa raia wa Gaza Mohamed Al-Mughai. Mashahidi 40 na majeruhi 6 wamepatikana na kuhamishwa katika hospitali za karibu. Bado kulingana na shirika linalohusika na huduma za dharura katika ukanda wa Gaza, linasema mashimo makubwa yamesababishwa na shambulio la Israel. Kwa upande wake, jeshi la Israel limeeleza kuwa limelenga eneo hili baada ya kubaini kuwepo kwa makada wa Hamas katika eneo hilo. Ndege ya jeshi la Israel imewashambulia magaidi wakuu wa Hamas waliokuwa wakiendesha shughuli zao katika kitovu cha operesheni na udhibiti ndani ya eneo la kibinadamu la Khan Yunis. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.